Kwa taarifa hiyo. Na zaidi ya wanajeshi 300 wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Polisi na Magereza wamewasili kijiji cha Msimbati mkoani Mtwara ili kunusuru mitambo ya kuchakata gesi asilia iliyotumika kuzalisha umeme kwa mikoa ya Lindi na Mtwara iliyo hatarini kumezwa na bahari. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Wanajeshi hao wamewasili juzi ambapo jitihada za kuzuia bahari kuelekea kwenye mitambo hiyo zilianza kwa kuweka viroba vya mchanga na mawe ili kupunguza kasi ya maji kumeza ardhi hiyo. Luteni Kanali Saidi Mkambi ni mkuu wa operation hiyo, anasema katika eneo la tukio hilo kuwa walilazimika kufanya kazi hadi manane ya usiku ili kujenga ukuta wa viroba vya mchanga na mawe makubwa.
Hizi ni hatua za mwanzo kuhakikisha kwamba maji hayaendelei tena kumega kipande cha ardhi kuelekea kwenye mtambo.
Mkambi alienda ndani zaidi kwa kusema kuwa kwa sasa wamefanikiwa kwa kiasi kudhibiti kasi ya maji kumeza ardhi kuelekea eneo lenye mitambo, huku wakiwa na imani kuwa kazi hiyo itakamilika ndani ya siku 3.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa wadau wote, hasa tunahitaji upande wa vifaa. Magari yakishakuwa mengi, ina maana kazi itafanyika na ndio tutaweza kunusuru hili eneo liweze kuwa imara wakati hatua za kudumu zinafikiriwa.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Mtwara Ponsiano Nyami amesema iwapo mitambo hiyo itamezwa na bahari, mikoa ya Lindi na Mtwara itakosa umeme kwa zaidi ya miaka 2, na kwamba jitihada hizo zinalenga kunusuru ardhi hiyo.
Kwamba tunachokifanya hapa tunaiokoa Mtwara na Lindi, na watu wasifikirie kichwani kwamba tunaiokoa eti ni hilo gesi, bomba la gesi linalokwenda Dar es Salaam. Hapana, tunaiokoa Mtwara na Lindi.
Haikuishia hapo, Azam TV ilizungumza na mkurugenzi mpya wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, James Mataragio. Anasema kuwa serikali na shirika lake litachukua tahadhari kuhakikisha wananusuru swala hilo.
Tunategemea kwamba kwa muda mfupi tunaweza tukaidhibiti hali ilivyo, na labda kwa muda mrefu tutakuja na plani sisi kama TPDC pamoja na kama alivyosema hapa meneja wa mradi kwamba tuna plani ya muda mrefu ambayo tunaipanga sasa hivi.
Matumaini ya kudhibiti mmomonyoko huo ni makubwa ikilinganishwa na awali ambapo mita 2 za ardhi zikimezwa kila siku. Zaidi ya wanajeshi 300 wapo katika eneo hili la kiwanda cha kuchakata gesi cha Msimbati ambacho kiko hatarini kumezwa na maji ya bahari. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.